Sikia, bahati nzuri hii timu nikikutana nayo, yani msemaji, mashabiki, mwenye timu, yani kila mmoja ngoma iko kwake na iko vizuri kweli kweli.
Wa wa wa
Nimekutana na msemaji wa Vunja Bei hapa, MC Petit, na yeye amepata zawadi yake kutoka Sadi.
Esanga.
Hivi ukutana nao kwenye final itakuwaje?
Unajua bwana, nakumbuka Fally Ipupa ana wimbo unaitwa Liputa. Liputa manake kitenge kama hii.
Kitenge, yeah.
Kuna sehemu Fally anaimba tabu fatuna lingaka tujo sala pembeni na ngaye lokola bolingo ya mamero na kitambala. Bebi wangu mimi napenda jinsi unavyokuaga pembeni yangu muda wote kama vile watawa na vitambaa. Ndio kama hii.
Ndio.
Ni kama mimi na Vunja Bei FC.
Ai! Hongera sana, hongera sana kufikisha timu kwa siku hii ya leo. Lakini unauonaje mchezo wako wa leo?
Leo nitakuwa na machi mzuri sana na tunakuya kucheza machi ikiwa siku mzuri. Wale watu ambao wanafunga wanajua tuko katika 10 ya mwisho. Usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wa dhahabu, usiku ya kupata yaliyo mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Laila.
Sisi Vunja Bei FC leo ni usiku yetu.
Yeah.
Leo ni usiku ya kupata ushindi ya kishindo kuelekea nusu finali. Na nasema hivi, leo tutawapiga kipigo inaitwa vita ya Adamu na Eva.
Yeah.
Unaijua hiyo? Hamna kukimbilia. Kwa sababu watu wakigombana kama ni wapenzi lazima ukimbilie kwa wazazi. Sasa sisi leo Vunja Bei FC hawa Continental tuzobeta bango, tunawapiga kipigo ya Eva na Adamu, hamna pa kukimbilia. Adamu alitoka mavumbini, utakimbilia mavumbini?
Haiwezekani.
Eva alitoka mwenye mbavu, utakimbilia mwenye mbavu? Ndio kipigo ambacho tunapiga leo.
Haiwezekani.
Tunaenda nusu finali. Keba na biso Vunja Bei FC eza ekpe makasi vraiment kitoko. Mama Alesa okomo na biso lelo.
Niambie. Kuna kitu ambacho nataka nikuulize. Last time ambapo tumekutana ukaniambia kwamba ulikuwa unawaomba wachezaji wako wafungwe ili uweze kupata hiyo feeling. Watu wakifungwa wanakuwaje? Sasa ikiwa leo bahati haitakuwa kwenu na ukapoteza mchezo huu hapa, hii itamaanisha nini kwa Vunja Bei FC?
Nafikiri ndio itakuwa mara ya kwanza kupata maumivu ama hisia wa uchungu. Huko unaona, kwa tumejiandaa kupokea matokeo za aina yoyote.
Oh yeah.
Japo kila nikiangalia sioni jinsi ambavyo ninapoteza macho. Nani? Mtu gani akuzuia Vunja Bei FC Samia Celebration Cup?
Vunja Bei nani?
Ezate. Amuna leo wachezaji wetu boss ameweka bonus ya milioni 20 wakishinda. Yeah. Kwenda nusu finali tunaenda kuweka kambi Malawi.
Ai! Mashabiki zake wako huku, tunaondoka. We. Mama, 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 mama. Mambo ni mazuri hakika, tuko hapa way to the final na quarter final inaendelea. Mchezo unaendelea sasa hivi ni kati ya Sad Fabric, Sad FC pamoja na Nyambaya Cargo, Nyambaya FC. Na leo tumekuwa ni siku nyingine tena, as you can see me, big and heavy shout out to Sad Fabrics. Jamani, mmeniona msako wangu eh? Wamesababisha mimi niwe hivi ambavyo mnaniona hapa kwa siku ya leo. Sasa mchezo ambao unafuata, nimepatana na ni msemaji eh?
Na msemaji lakini pia ni kocha wa Continental.
Aya, msemaji lakini pia kocha wa Continental nimekutana naye hapa. Wamekuwa na mchezo mzuri, wamekuwa na safari nzuri na hatimaye leo wanaenda kutupa karata. Unajiona kocha ukifanya maajabu?
Inshallah kwa neema za Mwenyezi Mungu tumeshajiandaa. Yeah.
So far kikosi chako ni kitu gani ambacho unajivunia?
Kikosi changu kwanza tumejiandaa vizuri toka mwanzo wa mashindano mpaka saizi tumecheza michezo minne, tumeshinda mitatu, tukipoteza mchezo mmoja. Jambo ambalo limetufanya mpaka sasa tukawa na sifa qualify kwenda kucheza hatua ya robo finali ambayo tuko leo dhidi ya Vunja Bei.
Ndio.
Ni moja ya mechi nzuri, mechi yenye mvutano mzuri, lakini pia kuna vita kwenye benchi la ufundi.
Wewe. Okay.
Kwa wasiojua, mwalimu wa Vunja Bei Richard Mbuya ni mzazi wangu kisoka. Kwa hiyo ni mechi ya kihisia sana.
Anaenda kumshuhudia mwanafunzi wake leo akiperform.
Yeah, naweza kusema ananilea zaidi ya mwanafunzi, ni kama mtoto wake.
Okay.
Kwa hiyo ni mechi moja ya kihisia, kwanza inaanza bato la kifamilia, lakini pia bato la ndani ya uwanja.
Aisee, mechi hii itakuwa na historia nzuri, itakuwa na historia tamu na kila mmoja ambaye atakuwa anaangalia basi atafurahi. Ushindi huu kwa Continental kwa siku ya leo, ikiwa bahati itakuwa ni kwenu, itamaanisha nini au itasema nini kuhusiana na Continental FC?
Na Itakuwa ni jambo kubwa sana hususan kwa wanafamilia nzima wa Continental, lakini pia itakuwa kwa mashabiki wetu, lakini pia na wapenzi wa soka ambao wamekuwa wakihudhuria toka siku ya kwanza ya mashindano haya ya Samia Cup. Ni mashindano mazuri ambayo yametuvutia na timu zimejiandaa kama hivyo. Continental tunategemea kuwapa furaha, tutegemee zaidi magoli na timu tumejipanga vizuri sana, so nadhani Mwenyezi Mungu anaweza akafanya wepesi kwetu sisi.
Oh yeah, safi, inapendeza na ni nzuri kweli kweli. Mlijiona mkifika all the way here kwenye quarter final?
Na unajua kama umefuatilia, sisi kila mchezo wetu tunakuwa tuna enjoy. Kwa hiyo ndio maana bahati imekuwa upande wetu. Kwa sababu ukiangalia malengo makubwa ya mashindano ni kufurahi, kuwapa watu furaha baada ya mfungo wa mchana kutwa. Kwa hiyo tumeweka mapokeo ya mfungo, tukaja kwenye Samia Cup kama michezo, tunajipa burudani. Ndani ya burudani tunajikuta tunaupata ushindi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa the best sana kwetu sisi. Licha ya kuwa bosi ana target kubwa ya anatamani Continental wawe bingwa, kwa sababu tushakuwa bingwa kwenye mashindano mbalimbali, lakini hayakuwa makubwa kama haya.
Oh yeah.
Hivyo ni matamanio yake makubwa sana. Kwa hiyo inatupush technical bench pamoja na wachezaji.
That's really good jamani, miongoni mwa makocha lakini pia na msemaji ambaye nimezungumza naye so far toka mashindano haya yameanza, amerelax, ana furaha na yani anaonekana kabisa kwamba hana shaka na timu yake. Au mkifunga nyie tu fresh, hakuna disturbance, yani hakuna boss mwenye timu anakuwa happy stress, eh?
Yani ndo malengo ya mashindano.
Oh yeah.
Unajua ni malengo ya mashindano. Wewe fuatilia mechi zote za Continental, ni watu ambao tunaburudika, tunapongezana, tunapopata tunafurahi, tunapokosa tunafurahi pia, kwa sababu yote ni mchezo wa matokeo matatu, lazima usale, ufungwe au ushinde. Lakini katika hatua iliyopo ni lazima mmoja afungwe ndipo aweze kuondoka. Kwa lazima ukubaliane na vitu vyote, kwa sababu mpira ni ule ule, training ni zile zile, ni wachezaji ni hawa hawa. Kwa hiyo kwenye kupata Mwenyezi Mungu ndo anajalia nani ambaye amejiandaa vizuri. So far kama maandalizi yetu yatakuwa yamejitosheleza na yakaendana na bahati ya mchezo, basi mwanamwali anaweza akawa kwetu tukaenda katika hatua inayofuata. Lakini kama itatokea hatutafuzu, basi tutamshukuru Mwenyezi Mungu na tutaendelea kusupport kuja kuendelea kushindana mpaka siku ya mwisho ya mashindano haya.
Jamani, ni nzuri kweli kweli, na kama alivyokuambia mchezo wa leo utakuwa ni mzuri kati ya Continental FC pamoja na Vunja Bei. Hivi kwa mtu ambaye anataka kufahamu kuhusiana na Continental, Continental ni watu ambao mnajihusisha na nini tofauti na mpira hapa? Shughuli zenu hasa ni kitu gani?
Sisi watu wa cargo, watu wa usafirishaji, kwa njia
Ai. Kwa hiyo mzigo ya Vunja Bei ipo na Continental Cargo.
lazima ipite, uhakika inafika kwa wakati, ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Okay.
Kwa ni wabobezi, tuna experience ya kutosha Continental, lakini pia tumeamua kusupport vijana kama hivi kuwaleta katika mashindano ya Ramadhan Cup, wajipatie riziki ya kupeleka maabaya majumbani, kwa sababu miongoni mwa timu ambazo zinalipa posho vizuri katika haya mashindano huwezi kuacha Continental. Mimi sio mwongo, hata mwenyewe nafurahia sana sana.
Usiniambie unajivunia. Oh yeah.
Nilikuwa na safari ya kwenda Arusha, lakini nikastopishwa kidogo, nikaambiwa kwa nini upande basi wakati Continental inacheza usiku.
Okay.
Kwa hiyo nimewekewa booking ya tiketi ya ndege ya kesho saa 12 alfajiri. Kwa hiyo ni upendo wa mwekezaji wetu ambaye ndo bosi wetu ambaye anakuja kudhamini, na lengo kubwa ni kuchukua vijana wa kimaskini ambao wenye talent ya kucheza mpira, kuwawezesha kuja kuonesha vipaji vyao, na kama wanapata fursa basi zijionyeshe, kwa sababu Crown Media inafika mbali, inaonyesha karibuni Tanzania nzima ndani ya kisimbuzi cha Azam TV.
I said. Oh yeah.
Kwa hiyo ina mileage kubwa, ndio maana tumetumia kuwachukua vijana wa kimaskini kuwaleta ndani hapa kuja kuonesha vipaji vyao. Kama wanapata fursa za kwenda, basi Mwenyezi Mungu atawaangazia maisha yao dhidi ya mpira, kwa sababu asilimia kubwa tuliowachukua ni watu ambao wanategemea mpira kuendesha maisha yao. Kwa hiyo tunatarajia hivyo. Wapo ambao watapata opportunity za kucheza madaraja ya juu zaidi na wakaendelea na maisha yao na mpira ukawaingizia hela.
Asante sana, nashukuru sana, all the best. Tajiri mwekezaji wa Continental atunzwe kweli kweli, vijana wake anawatunza vizuri, as you can see tabasamu, lakini pia namna ambavyo anaongea amerelax, kwa hiyo inakuwa ni nzuri. Nikutakie mchezo mwema na naamini matokeo yatakuwa mazuri kwa upande wenu, eh?
Nashukuru sana, na lakini pia Mwenyezi Mungu atuongoze na wewe akubariki uweze kufanya kazi zako salama na kuhitimisha salama.
Thank you.
Asante kwa upendo.
Hakika mchezo umekamilika, mchezo fulani hivi ambao ulikuwa wa moto na kila mmoja alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kumwinda mwenzake. Dakika zimekamilika, penalti zikapigwa na hatimaye zikaongezwa na nyingine. Hongereni sana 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 Sad FC kwa mchezo mzuri. Hongereni kweli kweli. Kariakoo nzima leo wamefurahi.
Kariakoo mabegani. Kariakoo imefurahi.
Yeah.
Kariakoo imeburudika na pira matambaa, lakini burudani ya soka ambayo kila mmoja amefurahia. Mchezo haukuwa mwepesi. Ulikuwa mchezo mgumu sana. Unajua kufika mpaka hatua ya penalti kwa kweli haikuwa rahisi, lakini wachezaji wetu wameonyesha moyo kwa kiasi gani wameibeba Kariakoo mabegani, na hivi ndivyo ambavyo wameipambania Kariakoo. Hatimaye wazee wa vitambaa tunaibuka na ushindi, tunaenda nusu finali.
Thank you. Subiri jamani, tafadhali, please respect yourself, please. Tuko vizuri? Haya, kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea hapa katika pitch. Kuna mambo ya kiufundi ambayo yalisababisha mpaka tukafika katika hatua ya kufika kwenye matuta. Wachezaji walikosana na walikuwa hawaonani uwanjani.
Kawaida ya hatua, unajua hii ni robo finali. Tumetoka makundi tunaingia robo finali. Kila hatua inakuwa ngumu, hakuna mpinzani mwepesi. Mpinzani anakuwa mwepesi mwanzoni, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda mpira unabadilika. Na ulichokiona hichi, tunawapongeza pia wapinzani wetu kwa sababu hatukutegemea kama tungefika hatua ya matuta. Mpira tuliokuwa nao, uwezo tuliokuwa nao, burudani tunaweza kuitoa, ukizingatia mechi iliyopita tu tumetoka kumpiga mtu 7. Lakini ndo mpira ulivyo. Tunawapongeza na wao wamejitahidi.
Nimeona pia man of the match ametoka kwenu. Ni kitu gani ambacho mnaweza mkasema na mnajivunia nini kuhusiana na man of the match?
Dula, unapozungumzia Tanzania 1 katika mashindano haya, Tanzania 1 anatoka Kariakoo. Goalkeeper ambaye ana uwezo wa kulilinda goli lake, ana uwezo wa kuongea na mabeki wake, wachezaji wake wakae vipi walinde. Umeona namna alivyostoa penalti. Buffon, Digea, Casillas, unaweza ukamuita majina yote unaotaka na anastahili kupata tuzo ya mchezaji bora.
Hizo ni tambo za msemaji kutoka Sad Fabrics, na mimi kama unavyoona kwa siku ya leo, wenyewe ndio wamesimamia muonekano wangu huu hapa, wamesababisha kweli kweli, na mambo yamekuwa mazuri sana. Kariakoo pale, bahati nzuri wanakuja na zawadi, hawaji hivi hivi, na leo naona kumesheheni kweli kweli. Haya, niambie vipi?
Unajua mtoto anapofanya vizuri hupongezwa. Kawaida yetu kama Saad Fabric, wazee wa vitambaa, tunapofanya vizuri na sisi tunawapongeza mashabiki zetu, tunawapongeza watu ambao wanakuja kutusupport, tunawapongeza watu ambao ni miongoni mwa wateja wetu ambao wanakuja kununua vitambaa vizuri, vitambaa safi ambavyo havipatikani kwengine kokote isipokuwa Saad Fabric Textile. Tumeamua, tumebeba zawadi, tunawapa zawadi mashabiki wetu. Na kwa upekee hii ya kwako, hii ya kwako kwa upekee.
Ah, mashallah. Mashallah.
Lakini zipo nyingine kwa ajili ya mashabiki ambao wamejitokeza kuja kutazama burudani ya Saad Fabric, kuja kutazama burudani inayokonga nyoyo za watu. Asikwambie mtu, ukitoka kushinda kama hivi dako linapita. Tajiri
Sad Fabrics to the final. Hey, hey, hey. Ai, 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 ai. Basi vizuri bwana. Mimi niseme tu asanteni, na kama unavyoona mfuko umejaa kweli kweli vitu kama hivi. Kwa hiyo asanteni sana, na naamini fainali itakuwa ni nzuri na mtakuwa bahati kwenu.
Neno moja kwenu, tunawashukuru waandaaji. Mashindano yanaenda vizuri, hakuna malalamiko yoyote, hakuna mtu hata mmoja alilalamika. Tunashukuru, burudani ilikuwa safi. Bahati nzuri mpira unachezwa hadharani. Mpinzani ajaye ni faeni, ajiandae, tunamtamani sana.
Asante sana, endelea kuenjoy. Mechi inayofuata sasa hivi ni ya moto, Vunja Bei FC pamoja na Continental FC. Tulia hapo hapo. Tunavyoondoka namna hiyo, sisi watu tumeondoka na magoli yetu, eh?
Waarabu wenye hela hivi.
Ndio mnaondoka hivyo? Ai, mama, mama.
We, hizi lazima mpuka la punguziwe nani?
Hakika leo una raha raha kweli kweli.
Sana sana. Aje yoyote. Nataka yoyote. Nobody can stop Saad Fabric, hayupo.
Ndio.
Hii kama reggae.
Aje yeyote.
Nacheza reggae uwanjani, nacheza nje.
Ndio.
Football is all about consistency.
Okay.
Unapokaa kuangalia mpira unaona nobody can stop Saad Fabric. Watoto wanapiga pasi kwenye mshono. Pasi pasi, shuti, goli. Who are you? Who are you?
What you talking about?
Unaongea nini? Unaweza kumzuia nani? We are the champion. Sasa
Kaka, kanzu hii yote imetota kwa raha ambazo Sadu amekupa jamani.
raha Sadi, mimi sijui niwalipe nini kiukweli. Watoto wale hata ningeambiwa nije bure, ningekuja bure.
Lakini unaokota.
Fuko wa shati, matajiri zao wazee wana mvi, tajiri mdogo.
Wewe. Oh yeah.
Hela ipo.
Ndio.
Hela ipo kwenye ukoo mpaka kwenye familia mpaka kwake. Matajiri wengine mfuko wa nyuma mpaka atoe wallet ya hesabu, anatuchosha. Hapa mfuko wa shati, ha, okay, shifter hiyo.
Ah, jamani we.
Nataka tuongee kuhusiana na ubora wa kikosi chako, namna ambavyo umepanda kwa siku ya leo mpaka wakaibuka na huo ushindi ambao umewapeleka moja kwa moja way to the final.
Ubora wa kikosi changu unatokana na ubora wa kocha wangu Yusuf Shifta, mdogo wangu huyo.
Okay.
Yaani mdogo wangu kocha, mimi msemaji. Hebu yani wewe mwenyewe unaona future is bright.
Ndio.
Unaona kabisa yule amesomea mpira darasani, sio darasani. Alafu sio kwa penseli, kasomea kwa peni. Kwa mpaka hafuti, anapatia kila kitu. Leo ametumia mifumo mingi sana.
Okay.
Katumia mfumo kandamizi, mfumo shambulizi, mfumo lalua lalua, saka saka, weka niweke, nataka goli.
Wewe.
Alafu akawaambia wachezaji, koseni wote penalti, kipa ninaye. Kipa ninaye.
Kipa unaye.
Man of the match.
Nataka uniambie neno gani ambalo unalipeleka kwa yeyote ambaye atashinda kwa siku hii ya leo.
Aje yoyote mbele yangu, yoyote. Na aje yoyote.
Unajiamini?
We are the champion. Aje yoyote. Nikwambie, wanataka nasikia wanataka kunipangia nani yule muuza juisi za madafu nani?
Nani?
Nani Fayeni? Namtaka. Ase Mungu. Mungu, ratiba ikitoka niletee huyu. My love Fayeni, I need you. I need you.
Waarabu tunaondokana na wewe.
Waarabu utatuweza.
Ai.
Waarabu, Waarabu, Waarabu jamani we.
What you talking about?
Waarabu.
Wewe. Hatimaye Mheshimiwa Diwani leo ametolewa kimasomaso jamani, kwa sababu karata yake ilikuwa kwa Kings, kwa sababu ni shabiki mwandamizi. Leo Saad hapa FC wamefanya jambo na hakika jambo hili lilikuwa ni mbona ushindi umekuwa ni wa kuvutana sana mpaka matuta. Yaani tumeenda matano tumemaliza moja moja. Vipi jamani?
Mechi ilikuwa ngumu sana, lakini alhamdulillah tumeshinda. Kombe hili nilichukua Kariakoo. Naona dalili zote sasa. Vijana leo wamenifurahisha sana, hongera sana. Kombe litaenda Kariakoo, Mungu akipenda tukutane sasa kwenye nusu finali.
Hakika kuna makosa ambayo yalikuwa yanafanyika hapo ndio ulikuwa unaona wazi wazi?
Hapana, second half tumecheza vizuri sana. Second half, first half kidogo kulikuwa na shida, lakini second half fantastic.
Yeah.
Umeona timu Waarabu wote, Waarabu wenzangu wamefurahi leo, au sio? Nchi nzima imefurahi.
Ndio.
Al Sadd watu wa Kariakoo, alhamdulillah.
Ndio.
Mambo mazuri, tukutane semi final, au sio?
Basi.
Shukrani. Asante.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.